Ya siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Naamini kila mmoja iko na afya njema, kila mmoja iko vizuri. E bwana, nimepata bahati ya kuja kumtembelea ndugu yangu, au sio bwana? Huyu bwana anaitwa Kitenge, Kitenge Comedian. E bwana, tukipenda kujua una undugu na yule Chumvi Kitenge Maulid, maana majina kama anafanana hivi.
Ukoo ndo huo huo, si unajua majina. Undugu sio kufanana, unajua ya chimbuko, damu, ukoo, yeah, the same thing. Kwa hivyo yeah, ni ndugu ndio. Yes.
Ndugu kimajina au kabisa kuna undugu fulani ambao upo kwenye familia?
Undugu kwanza unaanzia kimajina.
Sawa.
Yeah.
Safi, nilipitia profile yako. Hongera kwanza kwa sababu nimeona ni lawyer, ni mwanasheria msomi kabisa, lakini pia unafanya uchekeshaji. Hongera sana katika hilo.
Nashukuru sana.
Una diploma au ni bachelor?
Nilianza kwanza na diploma baada ya kumaliza form 6. Nilisoma form 5 na form 6 Uganda. Nilivyomaliza nikaenda Morogoro nikasoma diploma ya sheria Jordan University. Nilivyomaliza diploma ya sheria nikasoma, ilikuwa ni 2014 ndo nilianza degree ya sheria na sharia. Inaitwa Laws and Sharia. I mean, yes, Laws and Sharia. Manake common law and Islamic law. Nimemaliza mwaka jana. Kwa hiyo na bachelor ya sheria na sharia, Islamic law na common law. Yeah.
Kwa hiyo hapo naongea na mwanasheria, mtu ambaye anafahamu sheria vizuri. Kwa hiyo masuala ya kusimamia haki za binadamu na mimi zimelala hapo kichwani.
Kabisa kabisa kabisa. Na nilikuwa mara nyingi nikiwakilisha chuo changu katika mashindano ya kimataifa ya vyuo vikuu kuhusiana na International Humanitarian Law. Manake ni sheria za kimataifa za kibinadamu za utu ambazo zina govern mambo ya vita, ya sana sana ni armed conflicts kwenye mavita vita. Kwa hivyo haki za binadamu zote zimelala zipo. Yes.
Lakini ukaongeza chengine uchekeshaji. Ni mara chache sana unajua kumkuta mtu anachanganya labda ni mwanasheria lakini mwisho wa siku anaamua kufanya sanaa. Sio mbaya. MC Pilipili ni mwalimu lakini pia anafanya uchekeshaji. Watu wengi wanafanya hizo taaluma zao lakini pia wanafanya na sanaa, au sio bwana? Nilikuwa nakufuatilia, nilikuwa naona unafanya fanya na Ebitoke nini, tunaona uwezo upo na unavaa husika ule kama daktari fulani hivi, uko na zile BP machine, white coat zile.
Yes.
Ya, ni sanaa.
Ni sanaa.
Sawa. Wengi walikuwa wanakuona na Ebitoke, yeah, mnafanya kazi pamoja, na kuna wengine walihisi labda mnafanya tu kazi, labda ni wote ni wasanii, lakini wengine wakanasema ni meneja wake na vitu kama hivyo, so hawakujua labda kama kuna ile bond ya undugu kati yako wewe na Ebitoke. So right now watu kuanzia jana wamefahamu kwamba wewe na Ebitoke ni mtu na kaka yake. So tungependa kujua undugu wenu ni kaka kivipi? Ni mtoto labda shangazi, mjomba, mamkubwa, mamdogo, au mmeshare mama kabisa tumbo moja nikimaanisha?
Mimi na Ebitoke tunaungana umamani upande wa mama, sababu mamangu mimi ni amelelewa na mamake Ebitoke kabisa. Kuna matatizo fulani tu ya kifamilia yalitokea kidogo hapo, then mamangu mimi ndo akakuzwa na mamake Ebitoke. Kwa hiyo tunatokea katika family line hiyo, na pia tumekuwa pamoja, japokuwa ile zile hustle za maisha hapa na pale. Ebitoke alikuwa huko akaenda akasoma Chato akamaliza akaendelea kuzunguka katika mikoa sehemu nyingine nyingine kwa ndugu, na mimi pia katika mizunguko, then tumekuja tumekutana huku bwana, wote tuna vipaji, tumeona tukae pamoja, maisha yaendelee kama kawaida, lakini tupo tunatokea katika family line moja, yeah.
Ebitoke ametokea Ukerewe, si ndio? Na umesema mlikuwa pamoja, mlikulia wapi? Wote pamoja Ukerewe au mkoa gani?
Hapana, Ebitoke amekulia Ukerewe na alivyofikia katika umri fulani alipelekwa Chato akawa anaishi kule. Sawa. Na mimi nilikuwa naishi Kahama. Then baada ya kutoka pale nikaenda Morogoro. Baada ya kutoka Morogoro then ndo tukaja huku Dar es Salaam tukakutana. Yeah.
Safi, ndo mkaamua kuungana na kufanya sanaa sasa.
Sana ambapo sasa hivi mimi wazazi wangu wako Mwanza. Wazazi wake Ebitoke mamake yuko Chato, yuko Ukerewe, Yes.
Sawa. Kubwa sasa hivi Kitenge Comedian, yani watu wengi kuanzia jana mtandaoni mpaka leo ni issue ambayo ilitokea baada ya wewe na dada yako sasa Ebitoke kuvamia mkutano wa Mlela. Tutaongea vizuri mbele na usio ya. Mimi ningependa kujua kitu kimoja kwanza na Watanzania ambao wanawafuatilia.
Kabla ya Ebitoke kuwa na Mlela katika mahusiano, kwa sababu unajua ni muda mrefu nilikuwa nafuatilia, unaona una posti vitu fulani ukimshauri ndugu yako juu ya mahusiano yake, si ndio? Na umekuwa ukiumia sana, unajua ukiumia sana katika mahusiano ambayo ilikuwa kati ya Ebitoke na Mlela. So tungependa kujua kabla ya Ebitoke kuwa na Mlela, alikuwa na mtu yote kwenye mahusiano? Ni mtu wa karibu na Ebitoke, nilivyofuatilia ni mtu wa karibu sana, vingi unavyojua kwake.
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba Ebitoke she's, siwezi kusema she's still young, amekuwa juzi juzi tu hapo. Kwa hivyo hana historia ndefu sana ya mahusiano au kwamba kuwa katika mahusiano na mtu. Yani hana historia ndefu kama hiyo. Yani tofauti na vile unavyoenda kuomba kazi sehemu unaambiwa tupe working experience. Kwa she doesn't have that love experience, relationship experience.
Ni mgeni katika mambo hayo yani.
Yani ni mgeni katika mambo hayo, na ndio maana hivyo vinavyotokea, na ndio maana umeviona, na ndio tunajaribu kumrecover then arudi katika situation yake. Yes.
Vile kipindi kile ile ya Ben Pol, unajua ile kuna watu waliamini ni kweli, lakini kuna wengine walisema labda Ebitoke sijui mchekeshaji anazingua kiki tu nini. Ile ilikuwaje ile?
Nashindwa kukomentia hiyo kwa sababu mimi namheshimu sana Anerlisa, namheshimu sana Anerlisa, afu na Ben sasa hivi yule ni mke wake, wanaishi pamoja na maisha yanaendelea.
Ile na Beni.
Kwa hivyo nikianza kuanza kukomentia vitu vya zamani, yani kufukua makaburi, kwa kweli hata Anerlisa hatojisikia vizuri. Yani tupo katika good times, mazungumza, we are friends. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hujanijibu kitu kimoja kabla ya Mlela. Kuna mtu alikuwepo au alikuwa single?
Shindwa kueleza unajua. Kwa sababu watu washatukana sana. Wewe unafuatilia maisha ya watu, msemaji wa familia, si unaongea vitu vitu gani? Alishakuwa na relationship hapo nyuma, ndio kama hiyo unayoisema, na ndio maana sitaki kuiongelea sana. Alishakuwa na relationship.
Ni hiyo yani.
Yeah.
Sawa. Mimi ningependa kujua kitu kimoja. Jana nilikuwepo katika ule mkutano wa Mlela na waandishi. Kwa Emedi pale kuna Mlela na yule binti Stella. Ghafla yani, unajua ilikuwa ni ghafla vinibu, yani shambulizi la ghafla yani. Mwana Ebitoke akaingia pale kwa spidi kabisa, akaenda akamwataka yule dada, umeona, kwanza kumshambulia. Tukipenda kujua kitu kimoja. Wazo la kuvamia ule mkutano, umeona, au idea nzima ilikuwaje? Ni kwa nini mliamua kuvamia? Yaani ilikuwaje mkapanga kuvamia ule mkutano bwana Mlela?
Okay. Kwanza issue haikuwa ni kuvamia mkutano, kwa sababu sisi tulikwenda pale ilo eneo. Kwanza okay, story inaanzia hivi. Sisi tuliitwa ofisini. Sisi ni mabalozi pale Swahili Flix. Na hizo ofisi za Swahili ziko pale Jangidi Plaza. Tumekwenda Jangidi Plaza, tumemaliza kikao chetu na mabosi pale ndani, tukasema tuondoke twende katika shughuli zetu. Sababu ilikuwa ni kikao kifupi, tuliitwa tu kwa ajili kwenda kuna document fulani kuzichukua. Then tumetoka pale, ukishuka pale chini ukinyosha na barabara moja kwa moja ndio hiyo hoteli ambapo ipo Protea. Sasa sisi huwa mara nyingi hata ukipitia kwenye akaunti yetu tunapenda kukaa katika maeneo mazuri. Huwa sisi tunafanya kazi ya kuumiza kichwa. Na wanasema kama unataka, if you want to feel good, stay at a good place. Unapokaa katika maeneo mazuri hata akili na refresh. Kwa hiyo sisi tulikwenda pale Protea, tulikuwa tuna issue zetu. Kwa hiyo lakini mimi sikuwa najua nini kinaendelea kwa sababu mimi simfuatilii Mlela. Na nilishamwambia, na mimi na Mlela tushawekeana wanted kwamba bwana fanya yako fanya yangu, lakini sitaki uje uingie au uje utuharibie familia yetu kwa mambo ambayo unayafanya. Kwa hiyo hata mimi nimemunfollow kwanza, hata sijamfollow. Unaona? Sisi tumekwenda katika ile hoteli pale, sijui huenda maybe Ebitoke alikuwa anajua nini kinaendelea. Lakini nikashindwa kutia doubt kwa sababu pale ni karibu na hapo Jangidi Plaza, yani tunatazamana hivi. Kwa hiyo tulivyoingia pale tukafika tukawa tumekaa, Ebi akaniambiaje, naomba mara moja twende hapo ndani kuna mtu tukaonane naye. Na mimi siwezi kumwachia gepu Ebitoke. Siwezi kumwachia gepu Ana, siwezi kumpa distance, muda wote nipo naye. Kwa sababu juzi kuna issue ilitokea kwamba niliamka asubuhi nikakuta ameposti video analia, ambavyo ni kinyume na utaratibu, kinyume na kazi. Sisi tuna utaratibu wa kuposti. Unaona? Kwa hiyo nilivyoona imepostiwa basi nikatoka nikaenda nikamwambia futa, nikarekebishe. Lakini nikasema kuanzia sasa hivi huyu mtu ana frustration, itabidi niwe naye karibu. Kwa hiyo nikaa naongozana. Kwa hiyo ikawa rahisi alivyoniambia twende ndani nikaonane na mtu, nikaongozana naye. Sasa kufika pale nikaona tupite huku twende huku. Sababu nilihisi angeenda pale reception angeuliza kwamba na mgeni wangu yuko sehemu fulani hivi na hivi na hivi, mnielekeza. Lakini akasema jamani nimekuja mimi napitiliza naenda moja kwa moja. Kwanza hata kuongea nao. Sasa kafika naona mbona ni conference room. Kufungua hivi nakuta watu wamejaa, waandishi wa habari hapo, nakuta kuna Medi ndio amekaa pale, Mlela wamekaa. Nikajiuliza what's going on. Moja kwa moja Ebitoke akaenda kamvaa yule msichana.
Alivyoenda kumvaa yule msichana, mimi kama ukiangalia video vizuri, niliondoka nikaenda kumtetea Ebitoke. Ile nafika pale nataka kumtetea, nikasikia kuna neno ambalo Mlela tayari ameshaliongea, na mimi na Mlela tupo katika good times kwa sababu ameshafanya vituko vingi sana mpaka hata hapa nyumbani. Sasa alivyoongea ile neno, mimi ndo nikajikuta nimehamaki, nimeshindwa kujizuia, basi nikaondoka ndo nikamfuata hapo. Kwa hiyo kilichoendelea hapa hata mimi mwenyewe sijui, kwa sababu nilikuwa katika temper tu. Kwa hiyo ya iko hivyo.
Na nilikusikia ukisema kwamba amemharibia maisha mdogo wako na vitu kama hivyo, au sio? Katika pointi hiyo kwamba Mlela ameharibu maisha ya mdogo wako, ningependa kujua kitu kimoja. Ni kwa kiasi gani mahusiano ya Mlela na Ebitoke yameharibu kazi zenu, lakini pia hata shida kwenye familia?
Hicho ndo nilianza kukiongea tokea mwanzoni, lakini watu walianza kunitukana. Nilisema Ebitoke afanye kazi on time, hafanyi kazi ipasavyo. Unaona? Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mlela. Kuna muda ananiambia okay, tunataka tuingie location to shoot, akawa ananiambia ah, sorry, mara moja nataka kuna rafiki yangu nimuone hapo. Dakika chache, okay. Sasa dakika chache anatoka, afu naona kama baada ya nusu saa ameposti yuko gym. Namwambia tunatakiwa tufanye kazi, uende gym kufanya. Kwanza wewe ulikuwa na utaratibu hata wa kwenda gym. Oh, samahani, sorry. Yeye siku zote anasemaga hivyo, wala hatujawahi kujibizana. Siku moja tu ndo alinijibu kwenye mtandao akaniambia fanya mambo yako usinifuatilie. Unaona? Sasa pale ndo kazi ilipoanza kuharibika, tuna mikataba ya watu. Umeona kama hivi nimekuambia tumetoka hapo nani Jangidi tunakwenda hapo, ilikuwa ni tunatoka kusaini sisi clip zetu, short clip zetu zinaruka kwenye app yao. Kwa hivyo shughuli haziendi, project zinasimama, mwisho wa siku Mlela anaambiwa hataki kusikia chochote.
Sawa, na umeelezea vizuri kabisa jinsi ambavyo mahusiano ya Mlela yalikuwa yanaharibu kazi zenu, lakini pia yalikuwa yanamvuruga ndugu yako. Muda wa kazi unakuta labda anafanya vitu vingine ambavyo si vya msingi kwenye kazi.
Na hata expenditures, matumizi ya Ebitoke yaliongezeka ghafla. Na sikujua ni kwa nini ameongezeka. Anaweza kaja, naomba unisaidie, nipe 500,000 hapo. Naomba unisaidie, kuna katika zile hela naomba nitolee milioni 2. Nashangaa mbona umekuwa na matumizi makubwa, unapeleka wapi? Kama ungekuwa unatuma nyumbani mimi ningekuwa najua, kwa sababu wao wanasema. Lakini mwisho wa siku naomba tu. Sasa yule ni mtoto wa kike, alafu ni dada, huwezi kumuuliza unachukua hiyo pesa hiyo shilingi 5,000 unakwenda kuifanyia nini? Anakuambia mimi na matumizi yangu ya kike labda hayakuhusu wewe, unaona? Kwa hiyo ilianza hapo. Mwisho wa siku ndo mwelekeo, unaona Ebitoke frustrations nyingi, naona maisha yake yameyumba, ndio maana nikasema amemharibia maisha yake.
Umesema matumizi yalianza kuongezeka na kuwa makubwa makubwa, anakuomba 500,000 na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunaona wakiposti picha wako sehemu mbalimbali za starehe, wanakula bata nini. Unaweza kutuambia labda nani hasa alikuwa ni mhusika mkubwa kutoa pesa kwenye bata kama hizo?
Hey, hapo ni kuunganisha doti. Hasa kama mtu leo anakuja anakuambia katika zile hela zangu naomba milioni 1 na shughuli nazo, alafu baada ya siku mbili unamuona yuko Ngorongoro. Sasa unajiongeza tu. Alafu ukiangalia kwa hali ya kawaida wewe unafikiri Mlela ana hela. Wewe ukimwangalia Mlela unafikiri ana hela?
Sasa ni bwana anafanya filamu ni.
Hana hela hiyo. Bisho tu yule hana hela hiyo. Hana hela Mlela. Tabia zake sisi zote tunazijua na mimi nimeshaambiwa faili lake zima nalo, na that's why sitaki awe karibu na mdogo wangu. Yeah.
Ana shida gani ya nyuma ya pazia ambayo pengine watu hawajui?
Mlela ni mtu fulani ambaye anapenda kulelewa sana. Yani wale majimama wote wa mjini wote, yani almost washadate na Mlela. Anatoka hapa akishamaliza hela, ndio hiyo ndo tendency yake, anakwenda anamaliza. Akishaona mtu kaishiwa hela anaondoka anaenda na anazunguka. Ndio yuko hivyo.
Kwa hiyo kwa Ebi alifuata mtonyo.
Alifuata mtonyo, na chanzo cha kugombana na Ebitoke, Mlela alimuomba Ebitoke shilingi 800,000. Hilo najua na mimi messages nimeziona mimi kwenye, na hiyo nimemwambia ukweli kwamba ninafahamu kwa sababu chatting zote mimi simu ya Ebitoke nakaa nayo muda wote nao amua mimi. Naweza nikasema naomba lete hiyo simu, nikaingia nikafuta posti, nikaweka posti, nikafanya nini. Kwa hiyo naelewa. Sometimes nashika tunaangalia naweka pembeni nasema ah, okay. Ni utoto tu akikuwa atacha.
Kwa hiyo tunafahamu kabisa kama ndugu yetu kwa ni kibenteni. Sasa baada ya kuona labda amenyimwa 800,000 hiyo ndio ugomvi ulipoanzia.
Hiyo hicho ndo chanzo cha ugomvi. Na hiyo 800,000 yenyewe ameomba kama wiki moja wiki mbili nyuma. Yaani baada ule mzozo kutokea amenyimwa kama vile baada ya siku mbili tunaanza kumuona kwenda kwenye event na wanawake wengine. Yes.
Tuliongea na Mlela na kuna kitu alikizungumza hapa. Umeona eh? Ningependa ukisikilize alafu nisikie utasema nini kuhusu hili. Umeona eh? Hebu tumsikilize hapa.
Sisi tulifanya kazi. Mzee, tumefanya kazi, tumemaliza kazi, kila mtu kaendelea maisha yake, yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Tena yule kijana yule Kitenge anaonekana ndo anamla yule mtoto. Ndio maana naona ana shobo shobo yule meneja sijui nani yule anakuja anaongea ongea. Tena namwangalia yule mtoto mdogo, yani ningempiga ngumi, lakini nikaona huyu ataniharibia siku ya leo kwa sababu leo ni siku yangu, nikaona tu niwe mdogo, lakini yule tamtafuta siku yake.
Na amekuja naye hapa.
Kwamba wewe bwana ndio unatoka na Ebitoke na angekupiga ngumi na atakutafuta. Kwa hiyo sasa hivi anakusaka jamaa. Hili unalizungumziaje?
Unajua that is an insult. Mimi naweza nikatembea na dadangu. Mimi naweza okay, it's fine. Na uzuri nimeshamsikia na hiyo interview mimi nitaingia YouTube. Mimi sikuiona ndo kwanza unanisikilizisha. Nitaingia YouTube nitaangalia hiyo interview. Then nikishaiona basi nitaanza na hiyo. Yes, atanipiga ngumi. Mimi ni mwanasheria bro. Alafu mimi ni msomi, napigana na akili. Lazima nimfikishe kwenye vyombo vya sheria. Kwa ngumi haniwezi, na tukisema kipesa pia haniwezi, kwa sababu yeye kama angekuwa na pesa za kusema nisumbue mimi anishinde mimi, angeongwa na dada yangu. Na hizo hela zinatoka kwa dada yangu, mimi ndo nilikuwa nazitengeneza. Umeshanielewa? Mimi ndo nilikuwa nazitengeneza. Yaani hawezi kwanza ananisumbuaje na hela yangu mimi? Kama alionayo atakuta amebakiza 200,000 300,000 ndio aliyobaki. Nikimpigia mahesabu Mlela mpaka sasa hivi katika akaunti yake kama ana pesa haizidi 200,000 300,000. Kwa hiyo anisumbui kwa chochote. Alafu na hiyo ni insult, na mimi nitadili naye vile vile. Mwaga mboga na mwaga ugali. Lakini mimi nitadili naye kisomi kwa sababu Mlela ni mjinga tu, hana akili.
Sema inabidi uwe makini maana amesema atakutafuta.
Angeweza kunitafuta siku zote hizo. Mbona akashindwa na hakunitafuta? Kuna kipindi kwa namhitaji Ebitoke atoke aende wakakutana, lakini mimi nikaa namzuia. Sasa angenitafuta kipindi hicho.
Hali ya Ebitoke kuanzia jana mpaka sasa ikoje?
She's not okay. She's not fine. Ebitoke hayuko poa. Hayuko poa.
Na baada ya tukio la jana, labda familia, aidha mama nani waliopigia simu wamesemaje?
Simu ni nyingi.
Familia inasemaje?
Hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi vikao vya familia vinaendelea. Huko mkoani kwetu vikao vinaendelea. Lakini all in all kwamba yote tunayasolve na yanaisha. Na wanatuamini kwamba wao wametuamini, wametuacha mjini tuendelee kuishi hapa, wanajua tunajihandle.
Unajua kumekuwa na kasumba katika tasnia yetu hapa nyumbani, iwe ni mziki, iwe ni filamu, yani kuna vitu vinaitwa kutengeneza stunt kiki. Unajua yani inaweza kutokea tukio labda ni la kweli, lakini mashabiki tayari mmeshawazoesha tabia ya kufanya kiki. Watu walikuwa wanahisi labda ni kiki. Kwa mfano hata mahusiano ya Ebitoke na Mlela mwanzoni, kuna watu walikuwa wanahisi ni kiki, labda ni issue ya biashara, lakini pia kuna watu walihisi ni ukweli. Mlela amesema kwamba walikuwa wanafanya biashara lakini ikapita kizungu yani.
Alikuwa anafanya biashara wapi? Alikuwa anamtumia tu.
Sasa imetokea tu bahati mbaya kizungu nini ikapita, ilikuwa ni kazi.
Alikuwa na malengo yake. Malengo yake kwa ni kumchezea tu. Na hayo ndo malengo, hana lolote. Anafikiri ataiambia nini jamii? Ebitoke na mashabiki zake ili kusudi Mlela kwa kitu tabia mbaya aliyoifanya, ili mashabiki wa Ebitoke waweze kumuelewa Mlela, lazima aongee upuuzi kama huo. Huo ni upuuzi, mimi ni uongo.
Na hapo hapo ile issue ya jana baada ya nyinyi kuingia katika ule mkutano kufanya vurugu, pia kuna watu walisema kwamba imetengenezwa kwa sababu wakati mkutano unaanza, pale mbele aliingia yule trainer wake, nimeona amekaa pale mbele. Baadaye wakati ugomvi umeisha, nikaona yeye amewachukua kwenye gari yake na kuondoa. So watu wakawa wanaunganisha matukio, kwa nini yule trainer alikuwa mbele, baadaye ugomvi umetokea yeye ndo akawaondoa. So watu pengine wanahisi labda ile pia ilitengenezwa kwa kiasi fulani, sijui nizungumziaje.
Sasa nikilijibia hilo swala kusema kwamba ni kutengenezwa swala la kiki, wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa pale. Na kuna asilimia kubwa na wewe ni mmoja wa watu ambao vifaa vyao viliharibiwa. Je, kuna vilianguka pale vifaa, vilianguka mic, kuna kamera za watu zilianguka, meza ilivunjika. Kweli hata kama ni kiki, uende katika ofisi ya mtu ukafanya uharibifu, uvunje, wakati unajua kuna polisi, kuna uongozi wa hoteli, na nyinyi wenyewe ni waandishi wa habari, sisi tunawaheshimu kwa sababu bila nyinyi sisi tusingefika kwa watu. Vifaa vyenu vimedondoka pale chini na wewe ulikuwepo. Je, niliongea na wewe? Naomba sasa hilo swala ulijibu wewe. Je, mimi nilikula dili na wewe? Sasa mimi kwa mfano wewe umeajiriwa najua, au labda inawezekana kampuni ni ya kwako.
Yani kweli unajua
Kweli unakuwa na akili gani kwamba mimi niongee na wewe afu niseme nitakuja pale nitavunja kamera yako?
inakuwa ngumu kidogo.
Sawa, hata kama ni hivyo, kweli sisi ni wajinga. Kamera ni shilingi ngapi? Zinakwenda sijui milioni 8, 9, 10, mpaka kulikuwa na magadgets makubwa pale ya bei kubwa. Sisi tukavunja kifaa cha mtu cha milioni 40. Alafu hiyo kiki tupeleke wapi? Okay, na wakati tunaanza kuongea umesema kwamba mimi umenifuatilia kazi zangu na umeona najua kuigiza, si ndio? Kiki ya nini bro? Na nina kipaji. I'm talented bro. Nikishindwa kwenye comedy naenda kuwa mwanasheria bro. Mimi na degree bro. Nihitaje kiki za nini? Lakini napoona mimi tofauti tu ya kumpigania Ebitoke kwamba mimi Pia professional yangu inaniruhusu kufanya hivyo. Mimi napigania haki za binadamu na nimeshashiriki sana haya makongamano ya haki za binadamu, na nina cheti hata nikitaka kukuonesha. Vyeti vya appreciation nimepewa miaka miwili tofauti. Nimeshiriki mwaka wa kwanza, nikashiriki mwaka pili, nimepewa. Ambapo hata mimi leo nikienda katika shirika lolote la kugombea haki za binadamu, nikaenda nikaweka pale, nikaweka na CV yangu, napata kazi kwa sababu na experience hiyo. Tena sio ya umu, ni ya kimataifa. Nishindwe leo nimuone mdogo wangu anachezewa, nishindwe kuongea, mimi nitakuwa ni kaka wa aina gani? Nitakuwa ni mfano wa aina gani kwenye jamii?
Kweli, labda kwa kwenda mwisho mwisho, Ebitoke unasema yeye si, yani ni mgeni katika masuala ya kimapenzi kwenye mahusiano, bado ni mgeni.
Na hata wewe umeona angekuwa na experience angelia mbele za watu.
Yeah, of course kabisa, analia, anaumizwa. Ukiongea naye kuanzia jana mpaka leo anasemaje? Yuko tayari ku move on, yani kuachana na hayo, kuacha kumfikiria Mlela, kwa sababu unajua anaweza akawa amefanya jana vurugu, lakini kawa bado anatamani kuendelea kumfuatilia mshikaji na vitu kama hivyo. Labda ulivyoongea naye anasemaje katika hili?
Hilo mimi hajaniambia, lakini kama unajua sasa hivi sio mtoto kihivo, she understands things. Na sasa hivi anakimbilia kwenye 22. Yeye ni mkubwa. Kwa hiyo sasa yeye tayari amesha, kwa sababu mimi nilishamwambia kitakachokuja kukuta ni at your own risk, lakini mimi kama ni mwanafamilia nitakuwa bega bega kwa bega na wewe. Ashajifunza, ashaona. Kwa hiyo hata kama amejifunza, hata kama hajaniambia mimi bwana sitopenda tena, lakini tayari situation atakuwa ameshaifahamu inaendaje. Lakini nilichomsikia anasema sasa mimi nataka hela zangu kwa Mlela. Mlela arudishe pesa zangu zote alizokula zote, anachukua hela kwa Ebitoke anakwenda kuonga wanawake wengine. Ebitoke ndio chasema mimi nataka tu hela zangu basi mambo yaishi.
Okay, umesema kwamba Ebitoke ambacho anakitaka sasa hivi kwa Mlela ni pesa zake. Labda amekugusia ni kiasi gani pengine anakihitaji.
Mimi nikipiga mahesabu aisee ni pesa nyingi. Sababu Ebitoke kwa anakuja naomba nisaidie 800,000, naomba nisaidie milioni, naomba nisaidie 500,000. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajaniambia ni pesa ngapi jumla, lakini nikipiga mahesabu naona matumizi tu ya Ebitoke yamekuwa makubwa. Kwa hiyo nashindwa kusema ku approximate ni pesa ngapi, kwa sababu Ebitoke labda kwa mfano anaweza akasema naomba nisaidie milioni 2. Akaondoka akaenda wakala starehe. Huenda ile milioni 2 kwenye milioni 1 ndio amefanya matumizi yeye mmoja akampa. Kwa hiyo siwezi kusema zote mbili anamdai nani. Mlela, na wakati alitoa yeye mfukoni wakawa wanatumia pamoja. Lakini yeye ndo anafahamu hilo swala. Ndio Ebitoke labda akipatikana yeye anaweza akajibu hiyo kitu.
Na kwa picha hiyo ni wazi kabisa Ebitoke ndiye aliyempenda sana Mlela kuliko Mlela.
Na nilishasema tokea mwanzoni kwa sababu mapenzi ya Mlela kwa Ebitoke mimi sijayaona.
Wakati Uwoya anazindua show yake pale Posta, tuliongea na Mlela. Alikuwa peke yake siku, tukamuuliza mbona uko peke yako Ebitoke kwa wapi? Akasema kidogo haiko sawa tangu alipotoka mlimani kule, afya yake kidogo sio nzuri, nimemwacha nyumbani, lakini angekuwa iko sawa ningekuja naye. Baada ya hiyo issue ya Uwoya, siku mbili kupita tukamwona na yule mrembo mpya. Ni kweli alikuwa anaumwa umwa Ebitoke?
Ebitoke alirudi tayari alipata infection, si infection maana yake ni bakteria na nini, no. Ebitoke alidhurika na baridi kule juu, kule mlimani. Kwa hiyo alivyoshuka, alivyorudi nyumbani moja kwa moja, Mlela akaanza kumtafuta sana akijua Ebitoke amepiga pesa nyingi kutoka mlimani. Ndio maana Mlela naye akaja na proposal ya bajeti yake kwamba nahitaji pesa kutoka kwako. Kwa hiyo balaa ndo lilianzia. Ndio maana siku chache baada ya pale ndio mambo mengine ukayaona. Kwa hiyo Mlela alijua Ebitoke ana pesa nyingi ambazo amepewa na Mheshimiwa Kigwangalla kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwenda kutangaza utalii, na wakati Ebitoke alifanya tu kwa mapenzi. Na alimueleza sipo katika position ya kukupa hiyo hela. Tena aligusia, au umetoka kule mlimani, unaona? Pesa unayo? Sasa akamwambia hapana. Mimi conversation mimi nimeona kwenye simu. Tena yani ni kwamba okay, labda kwa sababu hii interview tayari imesharuka ndo atasanuka, labda Ebitoke anaweza kafa, lakini ninge screenshot ningekutumia. Yes.
No, unaweza zipo chatting.
I will try to get them. Yeah.
Unaweza nikazipata.
Yeah, naweza nikajaribu kuzipata.
No, tunaziweka.
Yeah, hakuna shida.
Tunaziweka.
Mimi nitajaribu kuprove kwa sababu watu walishanisema sana kuhusu hilo. Yes. Tashika simu ya Ebitoke, nikishika simu ya Ebitoke nitapata.
Sawa, tutaziangalia hizo chati za Ebitoke na Mlela. Tumeongea mengi sana, au sio bwana Kitenge? Labda cha mwisho, unajua sasa hivi ukipita mtandaoni watu wengi wanamhurumia Ebitoke. Unajua zile na wengine sasa hivi wanaweza kukuelewa nini ambacho ulikuwa unasema mwanzoni, kidogo wameelewa kwamba kaka ulikuwa unazungumza nini.
Na ndio maana kipindi wanatukana mimi nilikuwa nipo kimya, sikumjibu mtu yoyote. Sababu najielewa na ninajua situation zinavyokwenda. Ndio maana sikutaka kumtukana mtu yoyote. Yeah.
Sawa. Labda sasa cha mwisho kwa before cha mwisho, unamfahamu yule binti Stella?
Simjui.
Labda kumcheki Ebitoke labda kwa message nini?
Hapana.
Kwa kuchat?
Hapana.
Hawafahamiani kabisa.
Hapana.
Okay. Cha mwisho kwa Watanzania.
Kwanza sio hata kamuokota wapi. Eti Beyonce. Beyonce anaweza kawa vile. Ah, yaani tuseme tu kweli. Beyonce, wewe Beyonce si unamjua? Kwa hiyo ukichukua picha yake ukaweka na Beyonce unaona wanafanana. Mlela ni chizi, hana akili sawa sawa. Hizo mimi yani naendelea kusema kwamba yule hana akili sawa sawa. Mchunguze mambo yake. Sijui mapenzi ndio amemuathiri, mimi nashindwa hata kujua.
Ukipenda mtu bwana, si unajua lazima unampa thamani, unampa ile value ya kumuona yuko kama mtu fulani.
Sasa sawa, kama amefanya hivyo ameshamchezea mtoto wa watu, alafu mwisho wa siku anajua mimi ni familia yake, alafu anaanza kusema kwamba mimi ndio natoka na Ebitoke, mimi ndio namla Ebitoke. That is an insult bro. Ameni insult.
Sawa. Labda cha kumalizia kwa Watanzania.
Basi tunaomba tu watuombee kwa Mungu kwamba situation ikae vizuri, na sasa hivi kweli tunajitahidi situation inakaa vizuri na kazi zitaendelea kuja kama kawaida, na hopefully Ebitoke tayari ameshajifunza. Kwa hiyo na pia kwa namna moja au namna nyingine kama tuliwakwaza, tunaombeni mtu, tunajua tuliwakwaza kwa kilichotokea, lakini zilikuwa ni zile deep feelings kwa ndugu yangu na maumivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaomba tu muendelee kutupokea kama ilivyo, muendelee kutusupport, na ambao mmenielewa nashukuru sana. Wengi sana wamekuja kunipa maoni yao kwamba ulikuwa unasema kitu cha ukweli. Yes.
Lakini ndugu yangu ujipange bwana, maana Mlela amesema atakutafuta.
Kwa sababu nina uhakika Mlela kama ana hela nyingi sana atakuwa amebakiza 300,000. Ndio nina uhakika, na hizo pesa zote amezipata kutoka kwetu, kutoka kwangu. Mimi si ndo money maker bro. Kwa hiyo hawezi kunisumbua mtu ambaye kwanza hana hela cha kwanza, alafu cha pili nguvu hana, sasa hana nguvu, hana chochote. Yaani alafu cha tatu
Unaona mwili mzee, jimu nini?
hakuna mwili. Mwili laini laini ule ukigusa hivi ni kama nani tu hivi. Hamna kitu pale. Hana anitishi. Na ndio maana kipindi nasikia interview yake hata sijui hata nisemeje. Yaani kwa kifupi tu sijatishika.
Bwana poa. Nimepiga story hapa na kaka yake Ebitoke, ameongea mengi sana na amesema kama wao kama yeye na Ebitoke wanaomba radhi kwa kama wamewakwaza mashabiki zao na Watanzania wote, au sio? Na mimi nimesikiza mengi hapa, kikubwa ni kubaki na sisi hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi.